La mgambo, la mgambo. La mgambo, la mgambo. La mgambo, la mgambo. La mgambo, la mgambo. La mgambo.
Hodi hodi kaka Sule, hodi hodi humu ndani. Toka nimalize shule, sina raha maishani. Hapa home ni kelele, najionea tafrani. Mimi nataka nisepe, niende zangu Ulaya. Mimi nataka nisepe, niende zangu Ulaya.
Karibu kwanza uketi hapa kitini. Kunikuta ni bahati, naenda zangu sokoni kununua matikiti, kitoweo cha nyumbani. Sikushauri usepe uende zako Ulaya. Sikushauri usepe uende zako Ulaya.
He, wifi, dogo janja, karibu wifi yangu.
Asante wifi, asante sana wifi. Naona mambo mazuri unazidi kunawiri. Kaka anavyokutunza wazidi kwa mzuri, mashallah.
Na uzuri unachangia wifi. Kaka yako wa kitambo anayajua makeke. Hunipiga kwa mapambo, hanipigi kwa mateke. Hataki niweke shombo, haya ndo matunzo yake. Anatengeneza mambo, mimi ndiyo mke wake. Anatengeneza mambo, mimi ndiyo mke wake.
Hebu nenda jikoni na wewe toka hapa, na uzuri unachangia, na uzuri unachangia.
He, hujua hata kusifiwa.
Sijui, toka hapa. Haya dogo janja, naomba unielezee.
Mimi nataka kusepa, kwa kiufupi nimechoka. Pasipoti nimelipa, mimi nataka kuondoka. Kwa pipa au kwa chopa, Ulaya nitafika. Mimi nataka nisepe, niende zangu Ulaya. Mimi nataka nisepe, niende zangu Ulaya.
Mke wangu, mke wangu.
Abe mume wangu.
Hebu muite mdogo wetu Zinduna tujadili kama familia kabla hatujakwenda kwa baba kwenda kumuelezea.
Sawa. Zinduna, we Zinduna we.
Na wifi.
Unaitwa na kaka dada yako sebuleni wako.
Naam.
Jambo nilokuitia ni kuhusu dogo janja. Moyoni amenuia kwenda kuuza kiwanja, pesa kusafiria apate huo mkwanja. Anataka kuondoka aende zake Ulaya, anataka kuondoka aende zake Ulaya.
Hehe, makubwa kwa madogo na nafuu. Dogo Janja, wataka kuuza kiwanja kisha usafiri uende Ulaya? Wataka kwenda Ulaya na Kiingereza hujui? Kama babu wa Kwarara haba haba huongei. Hebu tuliza papara, maisha hauyajui. Sikushauri usepe uende zako Ulaya. Sikushauri usepe uende zako Ulaya.
He, we Zinduna we, hebu kuwa na heshima. Huyu ndio dada yako. Acha kusimama wima, punguza vibeka vyako. Acha kusimama wima, punguza vibeka vyako, atakusaidia baadaye huko.
Kwanza nimekasirika, nenda kalete viboko.
Samahani kaka, sirudii tena.
Haya sawa, wote wakajiandaeni. Hebu kajiandaeni wote, tuelekeeni kule kwa baba nyumbani, kauli ataitoa.
Sawa.
Sawa, mpigie kaka Pengo, Aisha na kaka Fadhili. Endapo atakubali, nitachangiwa nauli. Niende zangu Ulaya, nikale bata vizuri.
Nyamaza, hapo Ulaya huendi.
Naenda tena, wapigie au waambie.
Tulia, simu inaita. Asalamu alaikum kaka Pengo.
Waalaikum salam. Hali yangu ni adhimu, Allah ni mkarimu, raha ninajipatia.
Jambo nilokupigia, kuna kikao kikubwa kwa baba mzee Majuto, naomba itika wito kikao kuhudhuria.
Naam. Nyewe mwafahamu nyote, juzi tumeoa wete na hii ndio fungate. Mbona mnanisumbua? Tatizo nini jamani?
Kikao cha kujadili kuhusu yangu nauli, pesa milioni 2 wote mtanichangia. Siku ya 5 Ulaya nitaingia, siku ya 5 Ulaya nitaingia.
Mume wangu nani alopiga?
Kaka Sule ukapiga.
Mimi naongea na simu alafu unanipokonya. Hii ni dharau kubwa sana ambayo umeifanya.
Muda tusiupoteze, mume wangu tuongoze na safari tuianze, migogoro kutatua.
Haya sawa, hebu kajiandaeni wote tuelekeeni kule kwa baba nyumbani, kauli ataitoa.
Sawa sawa.
Hoja mlokuja nazo zisijeleta mzozo, myatoe maelezo, hoja tupate sikia.
Toka amalize shule kila siku ni kelele, anataka kwenda mbele, Ulaya kutokomea.
Mwanangu Dogo Janja, ungekuwa na subra japo kidogo. Skuli umemaliza ila bado matokeo. Matokeo kutangazwa ni kesho au leo. Kama umepata 1 au utaenda chuo mwanangu, ungesubiri kwanza, ungekuwa japo na subra japo kidogo tu.
Mwanangu, subiri kidogo, unisikilize vizuri. Matokeo yakitoka, ukiwa hujafaulu, unaweza kuondoka, hilo jambo liko huru. Ulaya au Amerika, London na Singapore. Maisha ukiyapata, uje tusaidie wazazi wako. Maisha ukiyapata mwanangu, uje tusaidie nasi wazazi wako.
Kweli kweli kabisa. Yaani kweli.
Hayo mawazo yenu yote mnayotoa, maneno yenu na saha zenu, mimi zinaingia huku zinatokea huku. Nataka mnisikilize vizuri. Ninachokisema ndio hicho hicho, hakibadiliki. Ni tena nikifika huko wenyewe mtafurahi. Kazi nitakazozifanya ni zile za maslahi. Pesa nitazikusanya, nitawatumia Wallahi. Tena muhamie kwa nyanya, mbuzini hakuwafai. Muhamie kwa nyanya, mbuzini hakuwafai.
Baba, baba. Matokeo yametoka.
Matokeo gani ya Simba
Kidato cha 4.
Mtume, sijui itakuwaje Dogo Janja wangu mwanangu.
Allah atakufanyia wepesi inshallah.
Maziro hayo.
Yangu ibashishale.
Habari mpenzi mtazamaji wa Mtila Online TV, nikukaribishe katika kipindi chetu cha utangazaji wa matokeo. Mimi ni Faiza Suleiman. Baraza la Mitihani ya Taifa NECTA linatangaza matokeo ya kidato cha 4 kwa wanafunzi wa mwaka 23-24, ambapo mwanafunzi Dogo Janja Majuto amekuwa mwanafunzi wa kwanza kitaifa. Sambamba na taarifa hiyo, uongozi wa Jua Brilliant Academy kumpatia scholarship ya kusoma kidato cha 5 na cha 6 bure, na akimaliza masomo hayo atatafutiwa chuo kizuri barani Ulaya aende kusoma na kufanya kazi huko huko. Mimi ni Faiza wa Mtila Online TV.
Janja kashatoboa kama Rais Samia. Jambo halipindi utaupiga mwingi. Mwenzetu kashatoboa maisha.
Tulieni, tulieni, hilo zogo tupunguze, watu wanatusikia. Hilo jambo msilitangaze, ubaya kutufanyia. Mwenyewe tumuulize ili tuweze kumsikia.
Vipi Dogo Janja? Furahi.
We, shika akili yako na wewe hivyo hivyo. Hapa habari za kufaulu sitaki kuzisikia. Niacheni niwe huru, Ulaya nitazamia. Sihitaji kukufuru jamani, he, na watania. Ulaya siendi tena, nabaki Tanzania. Brilliant Academy ni shule niliyoichagua. Brilliant Academy ni shule niliyoichagua.
Chezea Division 1 we ya wifi yake wewe. Hakuna shule nyingine, Brilliant peke yake.
NGONJERA yetu nzuri yupo aliyesimamia, utuandaa vizuri tupate mia kwa mia. Baba Hamisi Ameri, sisi tunajivunia, mpe watoto wazuri yeye na mkewe pia. Allah dua ikubali, aishi miaka mia. NGONJERA aliyetunga ni mfundi wa mashairi, yani Shaha Malenga au Sharifu Liwali. NGONJERA aliyetunga ni Mtila Mswahili. Mwenyezi ampe rahma, afya iliyo kamili. Kwaherini, kwaherini, NGONJERA tumemaliza. Kwaherini, kwaherini, NGONJERA tumemaliza.
Habari watazamaji wapendwa, kwa majina anaitwa Tiara Tinodiwanashe Muchena na ni mmoja wakati wa wahusika wa hii NGONJERA. NGONJERA hii imefanywa na wanafunzi wetu wapendwa wa kidato cha pili Brilliant Academy mwaka 2025.
Haya ni matunda ya mwalimu wetu mpenzi Mtila Mswahili ambaye ndiye mtunzi wa NGONJERA yetu nzuri ambayo imewasilishwa na wanafunzi wenzangu hapa kama ilivyoonekana. NGONJERA ni kipera cha ushairi katika tanzu ya ushairi katika fasihi simulizi. Asanteni.